Tuna kila sababu ya kukumbuka na kumwenzi hayati Mzee Karume kwa ujasiri wake uliofanikisha kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambayo yaliondoa kiza cha dhulma kilichokuwa kimetanda hapa Zanzibar na kuleta mwanga wa uhuru na heshima kwa wananchi. Napenda kurejea maneno ya Mzee Karume pale aliposema, na naomba kunukuu: "Mapinduzi yetu yameleta heshima kwa Mwafrika na kumtoa katika dharau za mkoloni." Mwisho wa kunukuu. Maneno haya ya Mzee Karume yanaonesha dhamira yake ya dhati ya ukombozi wa wananchi na kusisitiza juu ya umuhimu mkubwa wa watu kuishi kwa kuheshimiana, usawa na kujenga ustawi mwema wa wananchi na taifa kwa ujumla. Ni wazi kuwa dhamira hii ya Mzee Karume iliendelezwa na serikali za awamu zote zilizopita, na sasa serikali ya awamu ya 8 inaendelea na dhamira hiyo kwa ufanisi mkubwa. Napenda kurejea maneno ya Mzee Karume ambayo pia yatakuwa ni sehemu ya kujifunza katika kongamano letu la leo pale aliposema, ndugu wananchi, mapinduzi yetu yameondoa dhulma na ukandamizaji uliokuwepo kwa muda mrefu. Sasa ni wajibu wetu kujenga nchi mpya yenye haki na usawa kwa wote. Hatutaki tena kuona mtu akidhulumiwa kwa sababu ya rangi yake, dini yake au hali ya maisha. Mwisho wa kunukuu. Ni imani yangu kuwa kupitia maneno haya sote tumejifunza utamaduni wa kuhurumiana, kuishi kwa usawa, kupendana, lakini pia viongozi kuendelea kusimamia vyema jukumu la kuleta maendeleo kwa kushirikiana na wananchi. Ni muhimu pia tukakumbuka kwamba hayati Mzee Karume alikuwa ni mwanajumuiya. Wakati wote alisisitiza umoja wa kitaifa, na ndiyo maana leo tunajivunia taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limetokana na juhudi zake hayati Mzee Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuunganisha Zanzibar na Tanganyika mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunaulinda, tunautetea na kuuendeleza muungano wetu huu wa kihistoria kwa maslahi mapana ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Napenda kuwakumbusha kwamba kongamano hili ambalo limekuwa nyenzo muhimu la kuyaweka pamoja makundi mbalimbali ili kupambanua kwa undani fikra na mchango wa hayati Mzee Karume litaongeza tija zaidi pindi kila mmoja wetu atayaweka katika vitendo mafundisho ambayo atayapata hapa, na sina shaka kwamba mtafanya hivyo. Na pia mtakuwa mabalozi wazuri wa kueneza fikra na falsafa za Mzee Karume kwa vitendo katika jamii zetu na mahala tunamofanyia kazi. Serikali imeendeleza dhamira ya hayati Mzee Karume kuinua uchumi wa wananchi kupitia kilimo kwa kuwapatia hati za umiliki za mashamba za mikarafuu za serikali kwa wakulima wa Unguja na Pemba ili kuongeza tija ya uzalishaji wa zao la karafuu na kumnufaisha mwananchi na taifa kwa ujumla. Serikali itaendelea kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama, na vile vile kuendeleza miradi inayokuza uchumi wetu, kuhamasisha uwekezaji na kuendeleza sera ya uchumi wa bluu ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu.